Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi munshi'il kainati ala ma sha'aha wa bila mithli hunaka khala. Thumma as-salatu ala al-mukhtar sayyidina wa man ila qabi qausain dana fa'ala. Wal ali was sahbi ma kana al-huda alama yahdi bihi Allahu lil khairati man aqala. Ndugu zangu, mashekhe zangu watukufu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumekusanyika katika kikao kitukufu cha kuja kumzungumzia mtukufu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hili ni jambo kubwa sana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu atusamehe makosa yetu kwa baraka ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awasamehe wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, mashekhe zetu, walimu zetu na jamaa zetu wote kwa ujumla. Mwenyezi Mungu mtukufu atupe baraka katika maisha yetu, tujalie kheri na baraka, atukinge na kila shari, balaa na mitihani tusiyoiweza, kwa jahi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimesimamishwa kuzungumza katika hadhara hii tukufu. Wallahi, nilipotajwa jina langu nilikuwa natetemeka, kutokana nikiangalia hapa nitasema nini, lakini nikajipa faraja ndani ya moyo, bora mimi nimechangulizwa kuwa wa kwanza. Maana ningeambiwa nizungumze wa pili au watatu, sijui ingekuwaje. Nakushukuru Bwana Malekela, inshallah Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri inshallah. Ndugu zangu, hatutokuwa na mazungumzo marefu kwa sababu wasemaji wako, mashekhe wako. Tazungumza mambo kama mawili tu. Jambo la kwanza, tufahamuni ya kuwa la tatimu taqwa Allahi wala tatahaqqaqu illa bita'dhimi ma 'azzamahu Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezi kani ikatimia uchamungu, ukawa umetimia uchamungu, haitowezekana. Wala uchamungu hauwezi kuwa na uhakika isipokuwa kwa kuadhimisha aliyoyaadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna at-ta'dhima ma 'azzamahu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika kuadhimisha au kuyatukuza aliyoyatukuza Allah mtukufu ni dalili ya uchamungu, bali ni uchamungu wenyewe. Taqwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi Waislamu tumewekewa katika ibada, yani ibada tunazozifanya zinatupeleka katika uchamungu. Hiyo ukisema siyam, saum, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu.
Ukiangalia sala inatupeleka katika uchamungu, kwani Allah anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kuacha mabaya na machafu ni uchamungu. Kwa hiyo tukisali tunapelekwa katika uchamungu. Kwa hizi ibada zinatupeleka katika uchamungu, lakini kuadhimisha au kuyatukuza aliyetukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni uchamungu wenyewe. Kuna tofauti kati ya uchamungu na kupelekwa katika uchamungu. Kuna alghaya walwasila, si ndivyo mashehe zangu? Ghaya ni lengo, wasila ni njia. Sasa ibada tunazozifanya, saumu, zaka, hija na mambo chungu mzima tunayofanya, hizi ni wasila za kutupeleka katika uchamungu. Lakini kutukuza aliyetukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni uchamungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mwenyewe katika kitabu chake kitukufu, kadhalika waman yu'azzimu sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Kwa hivyo na kwa haya au kwa hili au kwa hilo, yoyote anayeadhimisha, anayetukuza alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya hivyo Mwenyezi Mungu mtukufu anasema min taqwa alqulubi, ni katika uchamungu wa nyoyo. Na tukiangalia katika aliyoyaadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yako mengi sana, lakini yote aliyoyaadhimisha Mwenyezi Mungu, aliyotukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayamshindi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi
Alhabibi hadha alkirama wasifatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Wa kana Muhammad sallallahu alayhi wasallama tala lahu alwajha kama tala lahu alqamaru wa kana shadidul hayai wa rahimal masakina. Sallu ala iwe Muhammad.
Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim. Kwa hiyo hakuna ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekitukuza kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kufanya hivi, kumtukuza sisi bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dalili ya uchamungu, ni dalili ya uchamungu. Ndugu zangu katika imani, tumeacha usingizi wetu, tumeacha raha zetu, tumeacha kila kitu chetu kwa ajili ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni dalili ya wazi ya kwamba sisi tuna mapenzi na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja katika sababu ya kuonesha kuwa tunamtukuza bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sisi kuwa na mapenzi naye na kufahamu kwamba huyu katukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuna muda wa kuzungumza mengi, lakini tuchukue tu baadhi ya mambo. Allah subhanahu wa ta'ala amemtukuza bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko manabii wote, kuliko mitume wote. Hili tulifahamu, watafundishwa na mashekhe zetu. Na kila mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimpa miujiza, lakini mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa miujiza mikubwa zaidi ya mitume wote. Hatuwezi kuwataja wote, lakini tutaje tu baadhi ya mitume ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa miujiza Na miujiza kama hiyo akapewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa daraja ya juu kabisa. Nabiullahi Musa alayhi salam, yeye alipewa muujiza. Katika muujiza aliyopewa ni kuwa na fimbo. Wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajara fanfajarat minhu 12 aina. Nabiullahi Musa alipiga fimbo katika jiwe likatoa nini? Likatoa visima 12 vya maji, chemchem 12 kwa fimbo ya Musa iliyopigwa. Bani Israeli wakapata, kila kabila likapata kisima chake kwa ajili ya kupata maji. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alitoa maji katika vidole vyake. Lakini Nabiullahi Musa alayhi salam alipiga fimbo yake katika bahari. Bahari ikafanyaje? Ikapasuka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipasua mwezi. Mwezi ulipasuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Suleimani alayhi salam alipewa ufalme mkubwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka akawa nasikia ndege, wanyama wanazungumza, anajua lugha zao. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilizungumza nyama iliyochinjwa, mnyama aliyochinjwa na ikapikwa, alafu ikazungumza kwamba ewe Muhammad, usinile mimi nimewekewa sumu.
Sallu ala rasulillah.
Huyu ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yako mengi, hatuna wakati wa kueleza, lakini mashekhe wapo watakuja kueleza. Ndugu zangu, mtume kama huyu sisi tumepata bahati ya kuwa katika umma wake. Mtume kama huyu ambaye manabii waliopita walitamani wawe watu wa kawaida katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tumejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni neema kubwa kwetu sisi. Tumuadhimisheni Mtume Muhammad, tumpendeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo ulimwengu ulivyo unamhitajia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulimwengu unamhitajia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya machafuko yote yaliyopo katika ulimwengu, haya matatizo yote yaliyopo katika ulimwengu, ni wa kuyaondoa matatizo hayo ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mwingine, hakuna mwingine. Kama ilivyo siku ya Kiyama, watu watawaelekea manabii mbalimbali kutaka shifaa ya kuombewa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wote watakataa. Watu wataelekea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii dunia hapa hapa duniani, twendeni tu, lakini itafikia kuwa watu watasema twendeni tumfate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni neema kubwa Waislamu. Cha msingi sisi kama Waislamu ni sisi kumpenda Mtume Muhammad. Yeye anatupenda, Mtume anatupenda, sisi tunatakiwa tumpende Mtume. Inna mahabbata rasuli sallallahu alaihi wasallam min kamali al-iman. Kwanza kumpenda Mtume ni katika ukamilifu wa imani. Mtume anasema la yu'min ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa ma fil ardi jami'a. Hawezi kuwa Muumini mmoja wenu mpaka mimi nipendeze zaidi kwake kuliko nafsi yake, mali zake, watoto wake na vyote katika ardhi. Min kamali al-iman wattiba'i sunnatihi min dalaili mahabbatihi, lakini kufata sunna yale yaliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dalili ya mapenzi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi kama wapenzi wa Mtume Muhammad ni lazima tujilazimishe kuyafata yale aliyotufundisha Mtume. Hatuwezi kutoboa, kwa msemo wa leo, hatuwezi kutoboa kama sisi tutakuwa mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuwezi kutoboa. Hatuwezi kutoboa kwa sisi kuwa ni wenye kumtaja Mtume katika ndimi zetu, lakini matendo yetu yako nyuma kabisa, mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuwezi kutoboa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Uswatun hasana kwa kila mtu katika hii dunia, kwa kila hali ya mtu katika hii dunia. Uswatun hasana ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume kapitia hali zote katika dunia hii. Mtume kazaliwa yatima, Mtume kawa fakiri, lakini Mtume kawa tajiri, Mtume akawa kiongozi, Mtume akawa yote yanayopitiwa na wanadamu katika hii dunia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kayapitia. Sasa ni sisi wafuasi wa Mtume kuangalia namna gani Bwana Mtume aliishi na sisi tuweze kuishi. Kila mtu na hali yake, kwa kila mtu na hali yake. Wasia wangu kwenu na kwangu, nafsi yangu, ni sisi kumuadhimisha Mtume Muhammad. Kumuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuyaadhimisha yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad, ya upendo, ya huruma, ya mshikamano. Haya ndio alikuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wallahi hajaamini, wallahi hawezi kuamini. Akasema mara tatu maneno haya, mpaka masahaba wakakaa tayari kusikiliza nini anataka kusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema, yeyote mwenye kulala aliyakuwa ameshiba, jirani yake ana njaa. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hawezi kuwa na imani mmoja wenu mpaka mtu ampendelee ndugu yake kile anachokipenda katika nafsi. Sasa sisi wafuasi wa Mtume Muhammad tujiulize, tunayo hayo? Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi.
Asante. Barakallahu fik. Asante sana Sheikh Baruti, Allah akulipe kila la kheri. Shekhe katuzungumzia katika hali ya utulivu kabisa. Nafikiri maneno yametuingia katika akili zetu na katika nyoyo zetu. Tumswalieni Mtume, tumswalieni Mtume.